Kole haya wapiga kelele Pentekoste, alafu dini zile za wazungu ndo wameziita taasisi za Kikristo. Na kwa hiyo hata tukiwa tunaitwa na waheshimiwa walokole hawaitwi wapiga kelele, si akanena kwa lugha mbele za watu. Uhai, msema uhai.
Uhai.
Roho Mtakatifu ndo uhai wa maisha ya mtu.
Yes.
Halafu ndo uhai wa kanisa.
Yes.
Uhai wa nyumba ya ibada.
Ndio.
Inanishangaza kwamba nyumba fulani ya ibada Mwadventisti Mkristo kabisa aneni kwa lugha, halafu anapinga ishara za Roho Mtakatifu.
Ndiyo. Yes. Anapinga. Yes.
Hey! Huyu ni roba kabisa, huyu ni mkabaji, Amekaba maandiko, Ni ninja.
Ni maninja. Maninja.
Mtu yoyote anayesema yeye ni Mkristo halafu haneni kwa lugha, hilo ni ninja.
Yes.
Halimkubali Roho Mtakatifu.
Amen.
Hakubali matendo ya miujiza, hilo ni bonge la ninja.
Yes.
Haya ndio maninja yanayoaibisha mwili wa Kristo.
Amen.
Kola maradego baradegesia. Sijui iwe ni Waroma, iwe ni Jehovah Witness, iwe ni Adventist, iwe ni yani yeyote, dhehebu lolote, kama haukubali kazi za Roho Mtakatifu na ishara zake na matendo yake, wewe ni bonge la ninja.
Yes. Amen. Amen. Amen.
Haukupaswa kuwa Mkristo. Hiko kitabu ulichonacho sio kitabu cha siasa.
Amen.
Nenda ukasome maandiko, utagundua Roho Mtakatifu ndio uhai wa kitu.
Ndio.
Pumzi ya Roho Mtakatifu, the breath of the Holy Spirit.
Yes.
Huo ndio uhai wa kitu. Ila sasa Wakristo kabisa wamepiga teke kazi, nani swala la kunena kwa lugha.
Amen.
Watu fulani wakifanya miujiza wanawaita Freemason. Ila wazungu wakija kwenye mikutano yao ile wakanyanyua vilema, wanasema hawa si ndio wenyewe.
Yes.
Ila Mwafrika mweusi kama mimi akapiga muujiza, unaanza kuitwa Freemason, unaanza kutukanwa. Sema maninja.
Maninja.
Leo tutaelewana. Leo kitaeleweka.
Amen.
Hala marade gosila. Mimi ni ABC. Ninasali ABC. Kwa akili zangu ningekutana na maandiko kwa habari ya Roho Mtakatifu, kama ABC wangekuwa wanakana kunena kwa lugha, ningehama.
Yes.
Ningehama.
Amen.
Yaani hata mjinga akisoma yale maandiko ataelewa. Biblia inasema anenaye kwa lugha hujijenga nafsi yake.
Amen. Yes.
Yake.
Yes.
Kuna yule anayetoa ujumbe wa kanisa, sio wa kwake binafsi, ni wa kanisa zima.
Yes.
Halafu kuna mwingine anayejijenga nafsi yake.
Amen.
Sasa ni nani ambaye hapendi kujengwa nafsi yake? Nimekwambia ndani ya nafsi kuna maamuzi, kuna hisia na akili. Unajua kwa nini watu wengi kwenye nyumba za ibada ni walegevu? Kila wakati anakuambia nimepitiwa na shetani. Shetani amenipitia. Anakuambia nimeanguka. Unamuuliza ulikuwa umepanda wapi? Unamuuliza umevunja nini, mguu au shingo? Anakuambia nimefanya uzinzi mchungaji, nimevunja shingo. Nimepasua kichwa. Siazinie na mwanamke hana akili kabisa.
Yes.
Ukizini unapasua kichwa.
Yes.
Iwe ni wewe unatembea mtaani, kama ni mzinzi unapasua kichwa.
Yes.
Hiyo kichwa haina ubongo, wewe katafute ndani.
Amen.
Nenda kafanyiwe ultrasound.
Amen.
X-ray. Utakuta hamna ubongo ndani.
Kabisa.
Taratibu tu. Wala hatuna haraka.
Taratibu.
Jua litusumbui.
Yes.
Hii ni vitamini D. Na nahakikisha mpaka D imeisha. Ukiona dhehebu fulani au dini fulani, iwe ni Buddha, wanajiita yani ni nyumba ya ibada, iwe ni Mabuddha, Wahindi. Wahindi wana miungu milioni 3. Milioni 3. Wahindi. Mungu wao mkubwa ni ng'ombe. Ng'ombe. Fikiria mwanadamu kabisa na akili zake timamu anaabudu ng'ombe. Mungu hataki mbuzi tena. Haina haja ya kupeleka mbuzi tena kwa Mungu. Yesu alishakufa msalabani akamaliza hayo mambo ya kupeleka sijui kupeleka unga.
Kupeleka njiwa ili kuondoa mikosi, kuondoa mikosi kwenye nyota yako, kusafisha nyota, kupeleka kondoo, kupeleka ng'ombe, yalishapitwa na wakati. Anayesafisha nyota sasa hivi ni Yesu.
Amen.
Yeye ndiye aliyekufa msalabani akamwaga, na kwa damu yake ya kunyunyizia roho zetu zimesafishwa na uovu wote.
Yes. Ndiyo. Yes.
Ngoja nikwambie maana ya mikosi.
Yes.
Ngoja nikwambie maana ya mikosi.
Ndiyo.